Hey, shemeji. Karibu.
Asante shemeji. Vipi hali?
Safi za huko?
Uko safi shemeji yangu.
Karibu.
Asante sana.
Shemeji, mbona unaonekana mchovu sana kimaisha? Yaani umetoka huko nyumbani, watembea huko mabarabarani, unakuja hapa umevaa hivyo. Hauna nguo nyingine?
Kiukweli shemeji, katika nguo ambazo ninazo hizi ndo naziona afadhali kidogo. Kwani vipi shemeji yangu, nipo uchi?
Makubwa. Vipi huko ulikotoka? Kuna matatizo?
Hapana shemeji, hakuna matatizo, ila nina shida na kaka, ndio maana nimekuja kuonana naye.
Shida gani? Au sipaswi kujua?
Unastahili kujua shemeji yangu, kwa sababu hata nikiongea na kaka lazima atakushirikisha tu. Kiukweli shemeji, mimi ni kweli nina matatizo, japo hapo mwanzo nilikataa. Maisha yangu shemeji sasa hivi yamekuwa magumu sana, yaani naishi maisha ambayo sio kabisa, na sio mimi tu, hata mzee wangu pale nyumbani. Maisha yetu sasa hivi ni magumu mno shemeji. Yaani sisi pale nyumbani sasa hivi kulala bila kupata chochote ni kitu cha kawaida sana, na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mimi nimeangalia maisha tunaoishi pale nyumbani, nikaona bora nije mjini huku nimtafute kaka, nimwelezee ili aweze angalau kuninua kidogo kimaisha.
Sidhani kama anaweza kukusaidia matatizo yako, kwa sababu hata sisi tuna mambo mengi sana yanayohitaji pesa.
Wow.
Wow, baby.
Jamani. Mambo mzima?
Poa tu. Mimi niko poa, vipi wewe?
Ah, safi. Sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu niko poa.
Nilikumisije baby?
Ushaanza, hata mimi nimekumisi mume wangu.
Sure. Ah.
Vipi za kazi?
Ah, kwa kweli za kazi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu anasaidia. Siku ya leo ilikuwa nzuri. Nilimaliza majukumu yangu mapema kabisa, nikaona kwa nini nisitoroke mara moja nikakimbia nyumbani kwenda kumuona malaika wangu. Eh?
Mimi niko poa mume wangu. Sema nilikuwa naboreka humu ndani. Yaani nimefurahi kweli ulivyokuja.
Aisee.
Mm.
Niliona vimeseji vyako vya hapa.
Si unajua ninavyokupenda mume wangu. Yaani ukitoka tu asubuhi humu ndani naboreka.
Ehe, vipi lakini kwa ujumla umeshindaje? Eh?
Mm. Hapa niko poa, sema tu kuna ugeni wako.
Mgeni?
Ndio.
Kutoka wapi?
Shemeji yangu kaja.
Shemeji nani?
Shemeji yangu umjui?
Shemeji yako Kazembe. Atakuwa nani? Ndewa?
Huyo huyo shemeji Ndewa kaja.
Ndewa kweli amekuja kutoka kijijini?
Ndio. Amekuja mume wangu, yupo ndani kapumzika.
Mbona hajani taarifa wala sina taarifa zake kabisa mimi. Amekueleza kilichomleta?
Haya utamuuliza mwenyewe, ila jiandae kutoa msaada.
Okay. Anyway, twende. Ndewa. Wewe. Wewe.
Ah, umekaka.
Sasa kitu gani kilichokufanya ufunge mlango na funguo? Huu mlango kuna kitasa, ukirudisha kaba tayari umejifunga. Kwa nini ufunge na funguo mlango?
Samahani kaka. Samahani sana. Shikamoo kaka.
Ah. Marahaba bwana. Eh bwana, vipi rafiki yangu? Mbona umenivamia bila taarifa? Shida nini?
Hamna shida yoyote, nimekuja tu kuwaona kaka.
Sasa kwa nini unakuja bila taarifa? Namba yangu ya simu umepoteza?
Nayo.
Sasa kama namba unayo Ndewa, unanipigia, una salio bipu, tuma hata message. Unakuja tu bila taarifa yote bwana. Eh bwana, hayo mambo yenu ya Kiswahili, mambo yenu watu msosoma, mnakwenda tukivuruvuru. Mjini hatuishi hivyo. Watu wanakwenda kwa budget na vitu vinakwenda kwa appointment. Wewe unakurupuka tu kama umebaniwa na haja unakimbilia chooni vipi bwana? Alafu angalia jinsi ulivyovaa Ndewa. Eh? Hivi huoni hata aibu? Angalia shati paka limechora ramani, si chumvi hiyo? Unashindwa kufua hata nguo yako. Sasa kwa huo utopolo wako ulotoka huko unakuja bila taarifa. Kwa mfano ungekuta wageni wangu hapa, ungenitia aibu. Mimi sijapenda. Sitaki bwana mambo ya kipumbavu. Ukome kabisa. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Mimi ujinga ujinga hivyo sitaki. Unakurupuka kurupuka tunakuja ovyo bwana, mambo gani? Mambo ya kishamba haya. Mtu from nowhere, uwasiliani na mtu, hujui yupo, hasa je ungekuta nimesafiri. Unakurupuka kurupuka tu kama kinyesi bwana. Haya mambo ya zamani haya. Mambo yenu unatafuta mtu ni malawaka tu. Mambo ya kishamba kabisa. Sitaki mimi nakwambia.
Kwa hali hii shida yangu ilionileta itasikilizwa kweli? Yaani kaka ananihoji maswali kama anijui. Ah! Kweli umaskini mbaya sasa. Ila poa, yote maisha tu.
Unajua mke wangu, maisha yangu yani yanategemea sana uwepo wako. Unapokuwa karibu yangu kama hivi, mimi najisikia nafsi yangu baridi kabisa. Hata ninapokuwa kwenye majukumu yangu, alisema labda majukumu haya nikamalizie nyumbani, basi inakuwa kama bure tu. So na hapa nilikuwa na type. Nilivyorudi kutizama, nikisema ni type basi ni typing errors tu. Na kama nikisema hesabu basi nitazivurunda. Wakati mwingine nasema hata Mungu akitaka kunichukua, yani kumchukua mmoja wetu hapa duniani, ni bora nitangulie mimi. Kwa sababu ukitangulia wewe mimi nitashindwa kuishi bila ya wewe. Nakupenda sana mke wangu Aisha.
Hata mimi nakupenda mume wangu. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani nakupenda. Yaani hata ukiondokaga hapo ukienda kazini, yani naboreka. Hii nyumba naiona kubwa humu ndani.
Najua, najua na najivunia wewe. Haya, ngoja nijitahidi kupambana.
Hivi mume wangu,
Eh.
huyo shemeji yangu amekwambia chochote?
Ndewa. Ndewa bwana, kiukweli sijapata nafasi ya kuzungumza naye kwa kina nini kilichomleta. Ijapokuwa nilikuwa na dhamira hiyo, lakini nilipomgongea tu mlango baada ya salamu alinikera pale pale. Kwa hiyo nikajikuta hata ile mudi ya kuongea naye ilikata.
Ila asubuhi kabla sijaenda kazini nitajaribu kumsikiliza.
Hana lolote kwanza zaidi ya kutaka kuombaomba misaada tu basi.
Let me ask you something, darling. Kwani tangu alivyofika ulipata muda angalau wa kuzungumza naye kusema labda yeye akakugusia ana nini anachohitaji hapa?
Ndiyo.
Alisemaje?
Kaja hapa. Kaniambia, "Oh shemeji, mimi nina shida, sijui vimepanda vimeshuka." Yaani mimi nimeshindwa kumuelewa. Mara ananiambia maisha magumu, kwa hiyo amekuja kwako, anataka umsaidie, umuinue kimaisha. Hivi mume wangu, kwa hiyo imefika tu wewe unainua watu kimaisha, si ndio? Sisi mambo yetu tayari tushayafanya. Tuna mipango mingi sana inahitaji pesa. Tena pesa nyingi tu. Tuna safari yetu tumeianzisha. Naona sasa wewe unataka iishie njiani. Kwa sababu haiwezekani ndugu yako afunge safari aje hapa aanze kulialia misaada. Sasa ninachokuomba, naomba usije ukatoa msaada wowote kwa ndugu yako. Kwa sababu mimi ninashindwa kumuelewa ndugu yako. Yaani hajiongezi. Sijui shemeji gani. Yaani mimi najuta kabisa kuwa na shemeji kama huyu.
Basi basi mke wangu. Yaani wala hauna sababu ya kutumia nguvu kubwa kunielewesha au kunielekeza nini cha kufanya. Kwa sababu nilishakwambia wewe ndio muongozo katika maisha yangu. Unachokihitaji nifanye mimi nafanya wakati huo huo. Unanielewa mke wangu? Wewe ni remote, mimi TV. Kwa hiyo unapobonyeza, unaponiweka ndo hapo hapo. Sasa kimsingi pointi yako kwamba hatakiwi kusaidiwa Ndewa. Kwa hiyo mimi nafuata maagizo yako. Sitompa hata nauli ya kurudi kijijini. Na ili uthibitishe kwamba mimi nakuheshimu na nakusikiliza na nafuata kauli yako, utajionea mwenyewe. Acha tulale kuesha kuwa usiku, asubuhi na mapema utafurahi.
Yaani huyu shemeji huyu. Yaani shemeji gani huyu punguani? Kwa nini anashindwa kujiongeza?
Nimesema usihangaike kuzungumza mara mbili mbili. Si nimekuelewa bebito? Tufanye kitu kimoja. Maanake ushakereka. Yaani hata kale katabasamu kako kale nameona kamerudi nyuma kidogo, itakuwa kidogo umepanic. Sasa unatakiwa ukonge roho. Acha mimi niweke hii mashine hapa. Niende kwenye friji nikakuletee chochote kinywaji kwa ajili ya kukonga roho. Nikuletee nini? Chelewa sana. Aise. Yaani nimebakisha dakika 6 tu za kukusikiliza. Kasoro 6. Okay. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Nafikiri umesikia eh? Na dakika ngapi? 6 tu za kukusikiliza. Lakini kabla ya kukusikiliza naomba nikuulize kwanza swali la msingi sana. Hivi wewe Ndewa, unaweza kunipatia sababu angalau mbili tu, only two, za kukufanya wewe utoke kule kijijini umwache baba peke yake, na unajua afya yake haiko barabara, unakuja huku mjini? Kulikuwa kuna ulazima gani wewe kuja huku?
Kaka, mimi mdogo wako naishi maisha magumu sana. Hali yangu imekuwa ngumu mno. Kwa hiyo kutokana na maisha tunaoishi pale nyumbani, mimi nimeona bora nije huku ili unisaidie kutafuta kazi kaka.
Unasema?
Naomba unitafutie kazi kakaangu.
Hivi una akili kweli?
Hata mimi nashangaa.
Ndewa, una akili timamu mdogo wangu?
Ndio kaka.
Kichwa chako kiko sawa sawa kabisa?
Ndio kaka.
Au unavuta bangi siku hizi?
Hapana.
Hata ile kubeli, au kubeli?
Hapana.
Gundi? Na unachokizungumza unakitafakari kabla ya kusema au unalopoka tu?
Ndio kaka. Nakitafakari.
Jinga wewe. Shenzi kabisa wewe, mbwa wewe. Unadiriki kabisa kuniambia mimi kwamba umetoka huko umekuja. Kwa hiyo mimi niache shughuli zangu zote nianze kukutafutia wewe kazi. Kwa elimu gani uliokuwa nayo wewe? Utafanya kazi ya nani wewe? Hivi unajua umeishia darasa la ngapi wewe?
La pili.
Darasa la pili. Utafanya kazi ya nani?
Haya, labda kupata elimu ya msingi, sekondari, umesoma ufundi. Una fani yoyote uliyosomea?
Hapana.
Sasa kazi gani nikutafutie? Unaongea nini wewe? Sasa sitaki. Naomba unikome, ushike adabu yako. Unakuja kutuharibia amani katika nyumba yetu kwa vitu vya kipumbavu. Tangu jana umekuja nyumba yote inanuka. Ndiyo unanuka. Sijui uogi. Mtoto mdogo lakini umezeeka. Unashindwa kununua kiwembe hata shilingi 100 ukanyoa madevu haya. Jinga sana wewe. Sasa kama lilokuleta ni huo upumbavu wako, umenipotezea bure tu dakika 6 zangu. Bora hata ningekaa na mke wangu huko juu, nikatoka nikaondoka. Sitaki kusikiliza vitu vya kipumbavu, naenda zangu.
Basi kaka, naomba nisaidie hata mtaji kidogo tu ili niweze kujishughulisha.
Kae! Hebu sogea, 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 sogea. Usinisogelea. Hivi wewe umetumwa? Umetumwa?
Hapana kaka.
Sasa wewe unanichokonoa chokonoa tu, unatafuta nini? Sasa hivi nimetoka kukuelewesha hapa. Sasa tunaongea masuala ya elimu, ushindwe kufanya kwa ajili ya ndio utafanya biashara. Kwa taarifa yako, biashara ndio inahitaji zaidi akili. Hayo ndiyo matunda ya kukataa kusoma. Ungesoma yote yasinge kutokea haya. Pambana na hali yako. Wewe usifikiri ukaniona mimi labda naishi maisha mazuri kama haya, niko na mtoto mzuri kama huyu. Eh? Hebu angalia. Unamwangalia vizuri? Eh? Hebu tizama kwanza. Kwa sababu ya nini? Elimu. Unapokuwa una elimu, unafanya kazi, unafanya mambo, ankara automatically inakuja. Unakuwa tu una ankara tu, unaishi unavyotaka. Wewe si ulikataa kusoma? Kwa taarifa yako, kwa hiyo hali uliokuwa nayo ni kitu kimoja tu ambacho naweza kukushauri kufanya. Naona watu wanafanya hiyo biashara, haihitaji elimu. Okota chupa. Watu wanatupa tupa machupa, tafuta roba lako kubwa, weka chupa mle. Unless otherwise, labda kwa mfano hauhitaji kufanya hizo shughuli, labda huko kijijini, unataka lazima ukae mjini, nenda katika vituo vya daladala. Piga debe. Ile debe haina elimu, ni kutamka tu Kariakoo, Mwenge. Unajaza gari, konda nakupa 200, 300, unaenda na maisha yako. Ila ukome kuja kunisumbua. Ukome. Sitaki kusikiliza tena. Sasa hivi ukifungua mdomo wako kuniambia utopolo wako, nitakuumiza. Unanitia mikosi asubuhi asubuhi bwana. Mke wangu, hebu fanya mpango uniletee funguo ya gari.
Abe mume wangu.
Naona najuta kuja kuongea na huyu mbwike.
Sawa.
Muangalie na huyo kidu kama vipi, mwambie afute fute vumbi kidogo.
Sawa.
Alafu kabla sijasahau, naomba nitakaporejea kutoka kazini nisikukute hapa. Mke wangu,
Abe mume wangu.
nikirudi nisimkute huyu.
Sawa.
Chua.
Samahani shemeji, naomba nisaidie kuongea na kaka ili aweze kunisaidia katika shida yangu. Nakuomba shemeji yangu.
Mimi sina huo muda. Umemsikiliza kakaako vizuri majibu aliyokupa. Mimi nitaanzaje kumshawishi kakaako ili abadilishe msimamo wake?
Unajua shemeji, yule wewe ni mume wako, na nina uhakika kaka anakupenda sana, kwa sababu kabla hata hamjafunga ndoa mara kadhaa ameshawahi kuniambia jinsi gani anavyokupenda. Kwa hiyo mimi nina uhakika ukiongea naye wewe atakusikiliza tu, atabadili msimamo wake, kwa sababu yale ni maneno tu, lakini hakuna kinachoshindikana shemeji yangu. Nakuomba, nakuomba shemeji.
Acha kunipamba pamba na maneno. Ni kweli yule ni mume wangu, lakini kaa ukijua tumekutana kila mtu ana meno yake 32. Kwa hiyo hamna chochote ambacho mimi naweza kukibadilisha. Halafu we ni mdogo wake, mnazaliwa tumbo moja.
Inakuwaje wewe ameshindwa kukuelewa mimi anielewe? Kwa sababu tayari kaka yako ashakwambia ni hivyo hivyo, mimi siwezi kubadilisha chochote. Kiufupi siwezi kukudanganya. Kwa msaada hapa hakuna. Tuna mambo mengi sana yanahitaji pesa. Cha msingi rudi nyumbani ukajipange upya. Ufikirie ni kitu gani utakachokifanya. Mume wangu ana mambo mengi sana ya kufanya, mpaka mimi mwenyewe namuonea huruma. Hata hivyo, siku zote mtegemea cha ndugu hufa maskini.
Sawa shemeji. Kwa hiyo.
Haya, safari njema.
Hayo ndiyo majibu niliyoambulia baba, kutoka kwa kaka pamoja na mke wake.
Pole sana mwanangu. Mimi nilijua kabisa kama itakuwa hivyo hivyo, na ndio maana nilikataa kwenda.
Labda ungeenda wewe asingejibu hivi.
Mwanangu, mimi kama ningeenda angenijibu vibaya zaidi kuliko alivyokujibu wewe. Unajua kaka yako Mshindo tangu amuoe yule mwanamke yule amebadilika. Sio Mshindo yule ambaye namfahamu mimi mwanangu. Na nahisi huenda yule mwanamke amemloga.
Kiukweli baba, hilo mimi siwezi kulipinga.
Kweli kabisa.
Inawezekana kabisa yule mwanamke amemloga kaka. Kwa sababu kakangu hakuwaga hivi. Tulikuwa tunapendana sana. Na kakangu ni mtu ambaye alikuwa mwenye moyo wa kusaidia. Yaani hata kama nina shida nikimwambia tu basi kwa haraka sana ananisaidia. Na muda mwingine hata sijamwambia alikuwa ananitekelezea shida zangu. Lakini sasa hivi baba, yani kaka hataki hata kuniona, hata kuniangalia hivi usoni hataki.
Mimi kwa sasa hivi sihesabu kama na mtoto anaitwa Mshindo. Sihesabu kabisa na sitaki.
Ah.
Usisikitike sana mwanangu. Hayo ndiyo maisha halisi anayoishi kaka yako Mshindo na mwanamke wake. Anajifanya huko walipo huko kama ndio wameshamaliza, yani wana maisha mazuri kabisa katika dunia hii, yani wao ndio wao.
Yani baba, huwezi amini, nimeenda pale mpaka naondoka, yani hakuna hata mmoja aliyeniuliza tu baba jambo, hakuna.
Na mimi sitaki hata salamu zao, waendelee na maisha yao. Mwanangu, wewe cha kufanya utafute tu shughuli zako za kufanya. Mimi najuta kwa nini nimempa jina la Mshindo, jina la baba yangu. Mimi baba yangu mzee Mshindo hakuwa na tabia kishenzi kama ile. Mzee Mshindo alikuwa mtu ambaye ni mtu wa watu, mtu ambaye anaheshimika, mtu mwenye ustaarabu wake, mtu msikivu. Nashangaa sana huyu mtoto, hii damu sijui imetoka wapi. Tena si chumi dhambi. Inawezekana siku ambayo mke wangu mimi anajifungua, manesi walikosea, na mwanamke mwingine huku pembeni anajifungua, akachukua mtoto wa huku akampeleka huku na wa huku akampeleka huku.
Basi baba, useme hivyo. Unajua ukisema hivyo kama unamwachia laana kaka.
Ndio, wacha nimwachie laana, kwa sababu asiyesikia ya wazazi wake basi hufunzwa na walimwengu, na yeye atamkuta.
Mshindo mume wangu.
Naam, Lazizi. Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie mume wangu.
Si unajua tangia shangazi yangu amefiwa na mtoto, sijaweza kwenda kumpa pole. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa mume wangu niweze kwenda kumpa pole.
Aha, ina maana unaongelea msiba ule wa kipindi kile au kuna msiba mwingine?
Ni ule ule mume wangu.
Okay. Sawa, sio neno. Lakini si unajua kwamba safari ya kwenda kwenu itahitaji pesa nyingi sana?
Ndiyo mume wangu. Vipi kwani? Hauna pesa?
No, si kwamba sina pesa. Pesa ninazo za kutosha tu. Lakini nilichokuwa nimemaanisha kwamba ni ule umaalum. Yaani nijue kabisa hiki kiasi na kitenga kwa ajili ya mke wangu kwenda nacho ukweni. Na nilikuwa nafikiria unapopanga safari kama hiyo inakuwa haipendezi kwenda peke yako. Huoni kama itakuwa vizuri nikikusindikiza au hutaki?
Ah, mume wangu. Umeongea kitu kizuri sana. Sababu si unajua si ni familia. Unaona tukienda wote itapendeza.
Eti eh? Sasa nikwambie kitu. Hilo jambo mimi nimelipokea kwa mikono miwili na nalifanyia kazi. Ngoja nitenge ratiba zangu vizuri za kazi na kuahidi tutakwenda pamoja. Kwa sababu hata mimi nimemisi sana kwenda kuwaona ndugu zako. Siku nyingi ujue sijaenda.
Yaani mume wangu umenifurahisha sana. Yaani umeniambia kitu hadi roho yangu imesuzika.
Au sio? Lingine?
Nalo basi. Mimi hapo ndo ushanimaliza.
Basi kazi iendelee. Mke wangu Ishal.
Niambie mume wangu.
Hani, switi, nyonga mkaliaini. Kiukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Hakika najivunia sana kuwa na mke wa aina yako. Mke wangu we ni mzuri sana. Yaani umekuwa mzuri mpaka umepitiliza. Mimi haujawahi kunichosha wewe. Ukiachilia mbali zile sifa zako zile. Zile udambwi dambwi yule. Lakini tukirudi hata katika tukiwa nje kama hivi, kuna vitu nikivitizama mimi najikuta nasisimkwa tu. Hayo macho. Ishal, una macho mazuri sana. Kwa mtu asiyekujua akikutizama kwa haraka haraka anaweza kuhisi labda una usingizi hata wa siku 3 4 mpaka wiki. Mimi kuna kipindi naona kama litadondoka nilidake hilo jicho. Hiyo moja. Lakini pia tukiongelea kipini puani, kuna watu wanaviweka tu hivyo vipini lakini wala haviwanogeshi. Lakini wewe kama labda ulizaliwa nacho, yani umekuja nacho, kinakupendeza sana. Tukirudi katika hapo hapo karibu hapo kuna lips. Hizo lips mimi ndo kila siku zinakuwaga starter kwangu. Pale tunapopunguza mwanga mkali chumbani. Ule udambwi dambwi ndo kabisa. Yaani ukiwa kwenye mambo yako pale unakuwa sasa ni Ishal mwingine. Huna ukorofi, huna fujo, yaani wewe ni mtindo mmoja raha tu unanipa. Nakupenda sana.
Mume wangu. Yaani hizo sifa zote unazonipa mpaka nahisi hapa duniani niko peke yangu.
Hizo hisia ulizokuwa nazo uko sahihi. Yaani tukiongelea mtu alioteka moyo wangu, hakuna mwingine zaidi yako. Ni kweli uko peke yako. Umemaliza hisia na matamanio yangu yote, wewe ndio umeyamiliki.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu.
Nami nafurahi pia. Naona nipenda.
Nakupenda sana. Wewe mwenyewe unajua.
Ila unishindi mimi sasa. Okay? Tukiachana na hilo, leo mke wangu niliona nisikusumbue kupika, ndio maana nikakuleta mahala hapa. Tumekula chakula natural. Unajua ningekuambia wewe uandae ugali wa muogo, Ungekugharimu, lakini tumekuja hapa tumepata vitu asilia kabisa. Kama hivi tunashushia na juice kidogo. Mimi nafikiri sasa tuzungumze mawili matatu kama mke na mume. Mimi kuna idea nilikuwa nayo, ila kabla sijakufikishia nikawa naifanyia tafakuri na nilikuwa naiandalia mazingira, lakini kwa sasa naona ni wakati sahihi wa kukushirikisha katika wazo langu.
Wazo gani hilo? Hem, niambie mume wangu.
Unajua mke wangu, katika kila mwanaume aliyeendelea nyuma yake kuna mwanamke imara, na naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wanawake wengine wote duniani nikupeni sifa zenu. Kiukweli wanawake sasa hivi mnapambana, na hata baada ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kuchukua madaraka ya juu kabisa ya kiuongozi, kwa maana kuwa rais wetu, naona amewaongezea ujasiri na ushupavu. Ukiangalia baraza la mawaziri, ukiangalia bungeni, wafanya biashara, yani wanawake mko juu sana sasa hivi. Sasa nikasema kwa kuwa mke wangu naye ni mwanamke makini, nimtafutie mtaji, nikukabidhi. Sasa nataka uanze kufanya biashara ili na wewe uwe mwanamke wa kisasa.
Mume wangu, ina maana umechoka kunihudumia mpaka unataka nifanye biashara?
No.
Ila
hapo mke wangu utakuwa umeninukuu vibaya. Kamwe siwezi kuchoka kukuhudumia wewe. Huo ni wajibu wangu. Naanzaje kuchoka kwa mfano? Mimi lengo langu lilikuwa ni zuri tu. Nimetaka ufanye biashara ili tukuze, tuongeze kipato cha familia.
Nisikilize mume wangu. Mimi siko tayari kufanya biashara. Kipato hicho hicho ulichokuwa nacho, endelea kunihudumia nacho.
Lakini sasa unajua
lakini nini? Mimi siko tayari kufanya biashara.
Baba, mimi naona hali inazidi kuwa mbaya. Sijui tunafanyaje.
Mwanangu, kama hauna pesa, jaribu kwenda hata kwa majirani ukakopa ili unipeleke hospitali babako.
Baba, mimi hapa sina hata shilingi, ila naona kabla ya kwenda kwa majirani ni bora nimpigie simu kaka Mshindo, labda anaweza kutusaidia kwa hili.
Sidhani kama kakako Mshindo anaweza kutusaidia. Lakini jaribu kumpigia, labda anaweza akatusaidia. Jaribu.
Halo kaka. Kaka, napenda kukujulisha kwamba hali ya baba ni mbaya sana na hatuna msaada wowote. Tulikuwa tunahitaji msaada wako haraka sana kaka. Halo?
Halo? Halo? Halo?
Amesemaje?
Ni bora nisingempigia tu. Yaani amekata simu kwa hasira alafu hajaongea chochote.
Mke wangu kipenzi Bi Ishal.
Niambie mume wangu.
Hivi unaweza kuniambia sababu za msingi zinazokufanya wewe ukatae hapa ndani tusiwe na house girl?
Mume wangu, si unajua mimi nina wivu sana.
Sasa pamoja na wivu wako, lakini mimi nakuonea huruma wewe, majukumu mengi.
Shemeji, tuna ugeni.
Sawa.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo shemeji.
Wanangu, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mama. Mwanangu Mshindo, mi baba yako ninaumwa baba. Siwezi nikaugua kijijini nikashindwa mtu wa kunitibia wakati wewe huku mjini upo ukiwa katika maisha mazuri kama haya. Nimekuja mwanangu nitibie baba. Yeah.
Hebu ngoja kwanza mke wangu. Manake hawa. Sasa mzee, mbona unachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja? Hapo unaongelea kuumwa au kwa sababu mimi nina uwezo tu ndio umekuja mjini? Hizo si tamaa hizo. Sasa kama unaumwa si uende hospitali baba?
Kaka, tambua unamjibu hivyo ni baba yako. Sasa baba yako kama unamjibu kama hivyo unafikiri inakuwaje? Ah, sawa, naenda hospitali. Tunaenda hospitali na nini? Sisi hatuna kitu, ndio maana tumekuja hapa tupate msaada wako.
Mimi hapa mwanangu siondoki, ndio nimeshafika. Na hakikisha nikiondoka hapa niwe nishapona tayari baba yako. Yala. Nipeleke nikapumzike ndani.
Hawa vipi hao?
Hilo lako. Mimi alinihusu. Mume wangu, naomba usilale kabla tujajadili juu ya huu ugeni humu ndani. Maana hii nyumba tayari ishakuwa kama dampo. Kila aina ya uchafu inatupiwa humu bila kujali harufu inayotoka.
Mke wangu, kiukweli fikra na mawazo yako kwamba unahisi nilikuwa nalala, basi haukuwa sahihi. Kabla hujaniambia kwamba nisilale, mimi tayari nilishakosa huo usingizi wenyewe. Muda wote nilikuwa nikitafakari, kwa sababu hata mimi binafsi hilo jambo sijapendezewa nalo kabisa. Lakini sasa nashindwa kujua nini cha kufanya.
Sasa kama hujui cha kufanya, hao wageni wataendelea kubaki hapa mpaka lini? Kama ni wagonjwa si waende hospitali? Kwani hapa ni hospitali?
Mimi binafsi nimekusikia na nimekuelewa sana, lakini nilikuwa naomba unifanyie subira kwa haya masaa machache. Kutakapopambazuka asubuhi, itakuwa tayari nimejua wapi pa kuanzia.
Sikiliza nikwambie Mshindo, sijawa na mpango wa kuwa na familia. Kwa hiyo naomba hao wageni waondoke. Sijui utawapeleka hospitali au utawapeleka wapi.
Mke wangu, mimi nilishasema nimekuelewa, na si kwamba labda nashindwa kutoa amri, ndio maana nilikwambia natafakari nini cha kufanya, lakini kwa huo muongozo wako na kwa huo ushauri ulionipa, imefika wakati sasa ndo nitumie hiyo amri ambayo umenielekeza. Subiri uone nitakachofanya, wewe mwenyewe utafurahi.
Shauri yako utajua mwenyewe.
Umenijujuza umenifufuza mapenzi utailaya na najilai ulinikana hadharani wakanicheka majirani mashoga we dada umenijujuza umenifufuza mapenzi utailaya na najilai ulinikana hadharani.
Naona unaimba mjomba. Unajitahidi, si haba.
Eh.
Vipi, uko tayari?
Haina maana chapu hapa.
Achana nayo, achana nayo. Sasa kuna upungufu kidogo nimeona wa maji. Ehe, kwa hiyo ni bora tutumie nafasi hii nikuelekeze uongeze maji kidogo.
Ndio.
Ni muhimu kidogo maji yaongee ya kutosha. Au sio?
Haina shida.
Ehe. Kachukue mapema, sawa? Vipi lakini mambo mengine? Kuna changamoto yoyote?
Changamoto ipo.
Nini?
Vocha.
Vocha. Wewe bwana, wewe naye una matumizi mabaya wewe. Au ushapata totals? Sasa hii utazuia
Hii yote
yote hapo hapo utaweka vocha leo na kesho.
Shukrani.
Sasa kabla hujaenda kuchukua maji nisubiri kwanza. Nitoke unifungulie geti, nikiondoka utaenda kufuata maji.
Sawa.
Au sio bwana?
Sawa sawa.
Sogea mke wangu basi tuagane kidogo. Mimi sasa naomba ruksa, maanake nikisema nikuendekeze wewe nitakuwa stoki. Tumeagana juu, umesema unanisindikiza mpaka chini na mpaka hapa na koti langu umeendelea kulizuia. Niruhusu bwana niende mama watoto.
Sasa utaondokaje na watu umewacha ndani?
Hilo swala la wageni mbona mimi nalifahamu? Na ndio maana sababu kuu ya mimi leo kuamka mapema na kutoka mapema. Wewe acha endelee kulala. Mimi nakwenda kazini. Kuna vitu tu vidogo vidogo nilikuwa na ratiba navyo asubuhi na virekebisha. By saa 4:30 saa 5 mimi nitakuwa nimerudi hapa. Nitakuja kulifanyia kazi hili swala. Sasa mbona unakuwa unakosa raha? Mimi nafahamu kwamba uwepo wa wageni wewe upendi, na mimi wewe ndo muhimu kwangu, kwa hiyo siwezi kuruhusu uendelee kupata karaha. Ni wastani wa muda mfupi tu narudi jamani. Sawa baby? Njoo basi unibusu kidogo.
Baba, mimi naona bora tuondoke tu, kwa sababu sioni msaada wowote tunaweza kupata kutoka kwa watu.
Mwanangu, kwani umeshakutana na ndugu yako leo?
Kwa asubuhi bado sijaonana naye.
Hebu nenda ukamwite kwanza, aje hapa tuongee naye.
Kaka ameshaondoka
Ameondoka?
zamani sana. Na ndio maana baba, mimi nakwambia ni bora tungeondoka tu. Hauwezi amini, yaani humo ndani mpaka huu muda huu hakuna chai humo, hakuna chochote. Yaani hawa watu sijui wana roho mbaya kiasi gani. Ndio maana nakwambia bora tuondoke, kwa sababu ukiangalia baba, hiyo hali yako uliokuwa nayo hiyo kweli, mpaka sasa hivi hujakula chochote, hajui unaumwa nini, hujapata dawa, maisha gani sasa tutaendelea kukaa humo? Si bora tuende tu mbele kwa mbele huko tukahangaike, tutajua nini cha kufanya kuliko kuendelea kunyanyasika hapa baba. Hakuna chochote tunachokipata maana yake.
Huyu mtoto atakuwa amerogwa. Alafu mwanangu, mimi siwezi kuondoka, siwezi kuondoka mpaka Mshindo nimuone mwenyewe, niongee naye, nimsikilize anachosema, ili nipate kujua ni jinsi gani atakavyonisaidia juu ya ugonjwa huu mwanangu.
Mzee. Jamani, mnajua matumizi ya makochi? Haya ni makochi kwa ajili ya kukalia. Hebu ifike kipindi hata kama hamjaenda shule mtumie tu akili za kuzaliwa. Haya ni makochi baba. Mzee. Mzee Wesu, kaa vizuri bwana, sio kitanda hiki. Haya ni makochi jamani. Mnatakiwa mkae. Sasa mnalalia makochi vipi? Ah.
Mwanangu Mshindo, umerudi baba?
Sasa hayo ni maswali ya kijinga hayo. Si unaniona mzee niko hapa. Sasa inakuwaje unaniuliza nimerudi? Je, ningekuwa sijarudi ningekuwa nazungumza na wewe hapa? Ongea vitu vyenye maana bwana. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Ila
Shikamoo kaka.
mwanangu, nataka niongee na wewe kidogo tu. Hivi umerogwa na nani? Leo asubuhi unaenda zako kazini, unashindwa hata kuingia chumbani kuja kunijulia hali mimi baba yako, na wakati unajua kabisa kama mimi ni mgonjwa. Ah, mwanangu.
Hivi kwa nini mnaendekeza sana imani potofu? Kwa hiyo katika mazungumzo yenu mliona mpaka mseme nimerogwa. Kwa nini mnawaza hivyo? Kwa kuwa nyinyi ni wachawi, kwa kuwa nyinyi ni washirikina, imani na akili zenu zimelala huko, basi mnaamini kila mtu anaweza kuwa na tabia zinazofanana na zenu. Nani aniroge mimi? Hayo ni mambo ya Kiswahili, na mimi sipendi mambo ya Kiswahili. Mzee, wema wangu wa kukuacha ulale, nisikusumbue, umepumzika, unaniambia mimi nimerogwa na nimewahi kurudi mapema kwa ajili yako. Yaani ama kweli babangu wewe, yani wewe Mswahili sana wewe. Alafu na wewe mtoto mdogo unaenda kulisi mambo ya kizee. Wewe pia ukizeeka lazima ndio utakuwa na tabia kama hizo. Wenzako wanalisi mali, wewe unalisi uchawi kwa babako.
Sawa baba, nimekusikia, nimekusikia sana, ila nataka kujua tu jambo moja kuhusiana na ugonjwa wangu unaonisumbua. Pesa Za matibabu utanipatia ama inakuwaje kwa ajili ya kwenda kutibiwa?
Hivi unajua wewe mzee ni msanii sana wewe. Yaani baba msanii kweli wewe. Kwa hiyo hapo unajifanya unaumwa, unajifanya yani ili kupoteza tu ushahidi, si ndio? Ah. Sasa kama wewe msanii na mimi naenda kisanii na wewe hivyo hivyo. Mimi pesa ya kukutibia niliweka nia kabisa nikulipie. Lakini pesa ndo hizo mlizoiba. Kama mmeweza kuiba hela za chakula, mmeshindwa kuiba na hela za matibabu.
Nimeiba pesa mimi baba yako?
Yaani naomba msikilizeni. Alafu msinifanye mimi sina akili. Mmenikera sana ujue. Hivi mnafahamu kwamba mke wangu ameshinda na njaa leo kwa sababu ya udokozi wenu?
Kaka, Mungu kaka. Hivi kweli sisi tunaweza kuiba pesa?
Wewe unajua unamharibu mzee huyu. Nyinyi msiletee usanii mjue. Sasa kama hizo hela mnaweza kusaidieni, chukueni. Ndio. Wewe unaenda kumfuatisha mtoto wako baba leo unakuwa mwizi, mnashirikiana, si ndio? Nitawasachi hapa.
Tusache.
Toka, toka nikusache nini? Toka kwenda. Wewe tokeni nimesema.
Mzee
Hebu mnyanyue, hebu nendeni bwana. Nendeni. Mfanye majivuta, nendeni. Toka. Samahani, manake naona uko bize kidogo na kuchati chati hapa. Unajua dada yangu, sisi Tanzania tumebarikiwa amani na upendo. Watu mnaweza kukutana, hamfahamiani, mkafahamiana. Ni nchi iliyojaa upendo. Sasa nitajisemesha kidogo, kwa hiyo itakula dakika zako chache sana. Kifupi ni kwamba nilikuwa nimekuja na mambo yangu mengine na huwa napenda kukaa pale, lakini leo nilipofika tu pale mlangoni, nilipotupa jicho nikaona kuna malaika ameipamba hii kaunta hii. Basi na mimi nikakosa ujasiri kabisa wa kwenda kule, ndo nikajisogeza hapa. Sasa ninachokiomba kwako ni ridhaa kwamba niendelee kuwepo hapa, lakini katika kuwepo kwangu basi tuwe tuna ushirikiano angalau wa mazungumzo ya hapa na pale, kubadilishana mawazo na kufahamiana kwa namna moja au nyingine, kama utaniruhusu.
Usijali. Karibu.
Mimi wazazi wangu waliponizaa walinipa jina la Mshindo, ingawa walimwengu wao wamenipa AKA, wanapenda kuniita BIG. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Wow. Mashallah. Jina zuri kama wewe mwenyewe.
Asante. Nashukuru. Hata Mshindo ni jina zuri pia.
Jennifer. Kiukweli naomba tu unisamee bure. Kwa vyovyote vile ulikuwa na ratiba zako na sababu zako za wewe kuwepo mahali hapa, lakini msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi naamini kila jambo linalotokea chini ya jua linakuwa lina sababu zake. Mimi baada ya kuketi na wewe mahala hapa kwa hizi dakika chache, kuna hali fulani hivi nimeihisi katika moyo wangu. Natamani huu karibu uendelee, lakini sasa nikitizama naona hapa sio pabaya, ni pazuri, lakini natamani kuna sehemu nzuri zaidi tuende ili tukapate pamoja chakula cha mchana, lakini pale kuna wanyama Kuna zoo pale, pata kuangalia angalia kidogo wanyama, na pale ni karibu na ufukwe, kwa hiyo pia pata upepo kidogo ufukweni na vitu kama hivyo. Na ikifika milango ya saa 12 jioni huwa kuna live band pale. Kwa hiyo kuna udambwi dambwi mwingi hata maongezi yanakuwa hayachoshi. Kwa hiyo ni kuombe ridhaa, uniruhusu niweze kukusogeza katika hizo sehemu, na tutakapomaliza yote hayo nitakurash kurudisha sehemu utakayotaka nikupeleke.
Hapana, hapa nilipo ninasubiri simu tu, maana kuna sehemu inatakiwa niwahi, ila Mungu akijalia tunaweza tukaonana siku nyingine.
Ah, well. Sawa, majibu yako sio mabaya, na nilitaraji kwa mwanamke makini wa aina yako lazima ningekutana na mtihani wa subira, na mambo mazuri huwa hayataki haraka. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Mimi nakubaliana na mawazo hayo, lakini sasa ili hiyo siku nyingine iwe rahisi mimi na wewe kuonana, nafikiri tungebadilishana mawasiliano. Please.
Sawa,
Ni save kabisa au utasave mwenyewe?
nitasevu.
Basi utanibibu. Naona si vibaya tukaendelea kupata vinywaji kwa sababu kimya au kidogo unataka kuendelea na cheers.
Habari.
Nesi. Naumwa nesi.
Wapi? Shida nini? Shida nini?
Tumbo.
Tumbo. Pole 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 pole. Tulia kwanza, tulia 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 kwanza. Pole.
Asante.
Sasa naomba nikupime presha yako ili tujue unaendeleaje, sawa?
Asante.
Kwa hiyo nahitaji uvumilivu wako, sawa?
Asante. Nesi.
Samahani, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Subiri, tunaendelea na vipimo. Huyu ndo mwenye mgonjwa wetu ya leo. Wote tuendelee naye.
Okay, nifuate ofisini. Hali ya mgonjwa sio mbaya sana, isipokuwa inatakiwa afanyiwe upasuaji kwa ajili ya kuondoa uvimbe ulioanza kujikusanya katika tumbo lake.
Kwani dokta, hakuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza kuitumia zaidi ya kufanya upasuaji?
Hiyo ni lazima, tena inahitajika ifanyike haraka sana.
Sawa baba, nimekusikia, nimekusikia sana, ila nataka kujua tu jambo moja kuhusiana na ugonjwa wangu unaonisumbua. Pesa za matibabu utanipatia ama inakuwaje kwa ajili ya kwenda kutibiwa?
Hivi unajua wewe mzee ni msanii sana wewe. Yaani baba msanii kweli wewe. Kwa hiyo hapo unajifanya unaumwa, unajifanya yani ili kupoteza tu ushahidi, si ndio? Ah. Sasa kama wewe msanii na mimi naenda kisanii na wewe hivyo hivyo. Mimi pesa ya kukutibia niliweka nia kabisa nikulipie. Lakini pesa ndo hizo mlizoiba. Kama mmeweza kuiba hela za chakula, mmeshindwa kuiba na hela za matibabu.
Nimeiba pesa mimi baba?
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Uwezekano wa kufanyika upasuaji huo ni mkubwa, na nikuhakikishie, nikiwa kama daktari mzoefu, mgonjwa wako atabaki kuwa salama kabisa.
Kiukweli dokta, mimi sina wasiwasi kabisa kuhusu juu ya upasuaji.
Sasa wasiwasi ni wa nini?
Dokta, mimi naomba nikaonane na ndugu zangu kwanza ili niweze kuwashirikisha katika hili, na majibu nitakayopata nitakuja kukuletea.
Sawa, unaweza kwenda, ila zingatia hilo, ni muhimu sana.
Sawa dokta.